Bwana unishike mkono nisije
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Alhamisi, katika oktava ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mistari ya 11 mpaka 26. Somo la Injili Luka 24 mistari ya 35 mpaka 48. Wapendwa wa Mungu, jana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mistari ya kwanza mpaka 10 tulimshuhudia kiwete akipokea uponyaji na kupata afya timilifu kiasi cha kurukaruka na kumsifu Mungu hekaluni. Somo letu la kwanza ni mwendelezo wa tukio hili ambalo limewashangaza wengi. Umati mkubwa unawafuata Petro na Yohane kwa mshangao mkubwa. Wanaulizana, je, nguvu za kuponya wamezitoa wapi? Petro anaendelea kuitumia fursa hii kumshuhudia Kristo mfufuka, kwani si kwa nguvu zao wenyewe kwamba viwete wanatembea, bali ni kwa nguvu za yule yule Kristo waliyemsulubisha msalabani. Imani katika jina la Yesu inaponya na kuwapa uhuru wote waliofungwa. Mtakatifu Jerome aliwahi kusema, kupuuza maandiko matakatifu ni kupuuza Kristo. Petro anawachamba Wayahudi kwa kumpuuza Kristo walipoyapuuza maandiko matakatifu na kumuua Kristo, kwani yote kuhusu Kristo yalikuwa yamezungumziwa katika maandiko kupitia vinywa vya manabii Abrahamu, Musa, Samueli na wengine waliokuja baada yao. Shtaka hili hili pia linawakuta wanafunzi wa Kristo katika Injili wanapojipata na mashaka ya kutoamini kuwa huyu Kristo kweli amefufuka. Hao walioishi naye na kuona yote aliyoyatenda na kusikia aliyoyasema, nao pia wanajipata wameyasahau maandiko yalivyosema kuwa Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka katika wafu. Kumbe imani yetu inapata msingi wake katika neno la Mungu. Imani yetu inajengwa na neno la Mungu ambamo Mungu mwenyewe anaendelea kunena nasi na kutufunulia yote. Tuendelee sana kujijenga kiimani kwa kusoma neno la Mungu na tumuombe Kristo afungue akili zetu ili tupate kuyafahamu maandiko kama anavyofungua akili za wafuasi wake na kuwatuma kuwa mashahidi wa mambo hayo yote. Kumbe bila kulijua neno hatuwezi kutekeleza wajibu wetu wa kumhubiri Kristo kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Kama vile wale watano